Haleluya. Sasa hapa kichwa cha somo ambacho nitatembea nacho kinasema hivi: kanisa na jamii ya wahitaji. Kwenye kitabu kile cha Mhubiri ile sura ya 11 na mstari ule ni mstari wa 9. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Zungumza hapa kupanda mbegu, anasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa. Inawezekana ukapanda ni mbegu ukawa unapanda kwenye ujenzi. Inawezekana ukaja ukapanda kwenye ustawi wa jamii. Inawezekana ukapanda kwa vyovyote vile, sadaka, kwenye zaka, kwenye shukrani ukapanda. Biblia inasema usiuzuie mkono wako, wala jioni usiuzuie mkono wako, maana hujui ni ipi ambayo itamea au itaota. Anasema hujui kama ni ipi, ni hii au ni hii, au kama ni zote zitafaa. Anasema sawa sawa. Huwezi jua ni mbegu ipi ambayo itaota, lakini Mungu mwenyewe anajua ni eneo gani. Sisi tumeruhusiwa kupanda tu. Haleluya. Kwa mantiki hiyo ningezungumza lugha kwamba ni kutoa tu. Popote pale unatoa, ilimradi kipo Mungu amekiruhusu kiwepo, unatoa. Hujui ni ipi ambayo itaota. Nasema la, zikiota zote, anasema sawa sawa. Kwa hiyo nazungumza habari za kutokuzuia. Kwa nini? Kwa sababu hatujui. Kuna vitu vingine vinachukua muda kuota, kukupa matunda huwa vinachukua muda, lakini mbele yake vina manufaa. Anasema usizuie mkono wako, maana hujui ni ipi ambayo itaota. Sasa tuende kwenye kitabu kile cha Mithali sasa, sura ya 19 kwenye mstari wa 17 anasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kumuhurumia kuna namna nyingi. Kwa lugha nyingine tumezungumza amsaidiaye maskini, amsaidiaye muhitaji. Kwa sababu maskini ni yule muhitaji. Maskini ni wale watu ambao wahitaji, hawana kitu, wana wakati mwingine wametumia nafasi za kuombaomba. Sio wote wanaombaomba kwamba ni maskini. Wengine wameingia kama makanjanja, lakini wapo wengine ambao ni kweli wana uhitaji, ni kipofu, hana mikono yote hii. Kuna mzee mmoja unaweza kumkuta maeneo ya Buguruni Chama pale, hana mikono, imeliwa na nafikiri ni ukoma ule, hana mikono. Huyo mzee ni muhitaji. Biblia hapa inazungumza inasema amhurumiaye maskini. Maana maskini wapo na Mungu anajua kama maskini wapo, na anasema amkopesha Bwana. Unaposikia kukopesha, maana yake yapo malipo. Kuna wakati ambapo Mungu anarudisha. Maana hapa anapomalizia ile andiko kwenye mstari huu hapa wa 19 anasema naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa nini analipa? Ni kwa sababu alikopesha, alikopesha na Mungu alikubali kuchukua kama mkopo kwa sababu ya kumhurumia yule muhitaji, kwa sababu ya kumhurumia yule maskini ambaye hana kitu, alikuwa na uhitaji. Sasa hapa anasema anamkopesha Bwana, na kama anamkopesha Bwana na ni Mungu wa faida, inasema ni Mungu wa faida, anatupa faida. Maana katika kuwahurumia wale wahitaji, katika kuwasaidia wale watu ambao hawana kitu, wasiojiweza, manake tunawekeza kwa Bwana. Kuna waimbaji hapo wameimba, nafikiri ni ustawi wa jamii, alikuwa anaimba wimbo mmoja ambao ulikuwa unazungumzia kwamba kuweka akiba, kuweka akiba au na uwezo wa kuwekeza kwa Bwana, naye Mungu atakulipa sawasawa na jinsi ambavyo unazidi kuwekeza ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema jiwekeeni hazina yenu mbinguni, msijiwekee hazina hapa duniani ambako zipo upo kuna nondo, lakini kuna kutu inayoharibu, lakini pia Biblia inasema kuna wezi wapo duniani. Anasema bali jiwekeni hazina yenu mbinguni. Tunajiwekea kivipi? Kwa kuwasaidia wale wenye mahitaji mbalimbali, kwa kuwasaidia wale maskini kama kanisa. Maanake kama kanisa tunahusika kwa sehemu kubwa ndani ya jamii katika kutoa msaada kama kanisa. Inawezekanika kabisa tunapozungumza ustawi wa jamii, wakati mwingine inawezekanika kabisa ndani ya kanisa letu kuna muumini mwingine ana uhitaji. Wakati mwingine kama una sadaka, hebu muulize Roho Mtakatifu kwamba hii nipeleke kwenye mazingira aina gani. Ukimuuliza Roho Mtakatifu nipeleke wapi, anaweza akakuelekeza sehemu sahihi kwa wakati huu wa kupeleka. Kuna wakati mwingine ambapo Roho Mtakatifu Anahitaji sadaka upeleke sehemu fulani ambao pengine kuna mahitaji fulani. Kuna watu ambao tumeona wengine wanajitolea, anapeleka kwa yatima misaada, na anaweza sitangaze na akapeleka kisirisiri, hata mchungaji asijue, hata mzee wa kanisa asijue. Lakini siku ya leo tunasema ni sikukuu, maanake kama kanisa tunajichanga katika kuwezesha huu mfuko. Wengine ni yatima, hawana uwezo. Sasa tunapozungumzia wajane, wapo wajane wengine wana uwezo, wapo wengine hawana uwezo, maisha yao ni mabaya, mazingira wanaoishi ni maisha ambayo sio. Kwa hiyo kama kanisa, manake kazi yetu ni kuona sehemu gani pana uhitaji ili tupeleke sadaka zetu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kwenye kitabu hiki ambacho nimekisema hapa, Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 33 unasema hivi: na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote. Mstari wa 34 anasema hivi: wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Unaona kanisa la kwanza ambavyo lilidumu katika hali ya kiupendo, lilidumu katika hali ya kupendana. Maana yake ndani ya kanisa kulikuwepo na watu ambao wana uhitaji. Unajua ni kwa nini kanisa la sasa lilifanikiwa kwa kasi kubwa na kwa nguvu kwa kiasi kikubwa? Ni kwa sababu ndani yake kuna roho za ubinafsi, na kimsingi roho ya ubinafsi aliyoipanda ni adui Ibilisi. Ameweka ubinafsi ndani ya roho za watu. Roho ya ubinafsi, unapozungumzia roho ya ubinafsi, maana yake nipate mimi tu. Kama hali unakuwa roho ya kichoyo. Yesu sehemu nyingine anasema jilindeni na choyo. Ndio maana ukiendelea hapo sura ya 5 hapa chini unamkuta mtu mmoja anaitwa Anania na Safira. Ndani yake walijawa roho ya ubinafsi. Roho ya ubinafsi inaua, inaangamiza, inasababisha watu wakose mahusiano mazuri baina yao na Mungu. Sasa hapa maandiko yanazungumza wale watu wa kipindi kile cha kanisa la kwanza la mitume walikuwa wanauza, wenye nyumba, wenye viwanja wakiuza, wanavileta miguuni pa mitume, alafu kisha wanashiriki kwa pamoja. Anasema kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Ni wale watu ambao wamewekewa tayari, ni watu. Maana yake unapokwenda kuwaona watu wenye mahitaji ya namna hii, ndipo kumbe unamuona Mungu, ndipo kumbe unafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Maana yake tunapowaona wale ambao wenye mahitaji mbalimbali, tunapokwenda pale Mbezi pale stendi pale, kuna watu wengine wana mahitaji, wanaonekana kabisa wana hali ya kuomba. Tuone wakati mwingine tusiweke yale masiliva siliva zile siliva zile, wakati mwingine tuweke hata noti nyekundu kwa ajili yao, tuweke shilingi 2000 mbili. Ndipo Yesu anasema kwamba kadri mlipokuwa mnazidi kuwaona wale, ndivyo mlivyokuwa mnaniona mimi hapa. Kwani kwa sababu Mungu ametuumba kwa namna mbalimbali, kwa namna kwamba kusaidiana. Kanisa limetengenezwa kwa namna ya kuweza kusaidiana. Kila mmoja kwenye maisha haya anamhitaji mwenzake. Kila mahali kanisa limetengenezeka kwa namna ya kuweza kufaidiana, kwa namna ya kuweza kubebana. Kuna watu wanapozungumzia habari za ustawi wa jamii, maana yake hata kama umo ndani humo, wewe ni bosi, ukakuta kuna vijana wengine wapo hapo wanaimba, wanacheza step, hawana kazi. Wakati mwingine kama zinatokea kazi za kufyeka na kufagia fagia huko, njoo chukua watu hapa, tayari utakuwa umefanya kazi kwa ajili ya Bwana, tazaka itapatikana kupitia huyo kijana hapa. Kwa nini? Kwa sababu ni kibiblia kabisa, anasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo weka wema ni akiba. Unapotenda mema, Mungu anakuangalia kwa namna ya pekee, unajiwekea akiba baadaye. Kuna wakati mwingine ambapo unaweza ukashangaa faida yako unakuja kuiona baada ya miaka kadhaa inayopita. Inawezekanika kabisa huyo unayemfadhili asikupe kwa wakati huo kama alivyopewa huyo hapa. Maana nini? Yule alitoa kama sadaka. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwa sababu sadaka zao huwa haziteketezi, huwa wanazifuatilia. Sadaka iteketeze. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukashangaa umepandia huku ikaenda kuotea kaskazini. Ndivyo mzunguko wa sadaka ulivyo. Kwa hiyo unapotenda wema, wakati mwingine unaweza ukapata matunda yake hapa hapa duniani. Kuna malipo mengine ambayo yanakumbukwa hapa hapa duniani. Mungu anakukumbuka. Na kama si wewe utakaye kukumbukwa, inawezekana watoto wako. Kama si watoto wako, kupitia sadaka ambayo uliokuwa nayo wanaweza kukumbukwa wajukuu zako. Sadaka ina tabia ya kuishi. Ndio maana hata sadaka ya Ibrahimu mpaka leo tunaishi.
Tumeokolewa mataifa kupitia pia hata sadaka za Ibrahimu. Ndio maana tunamuita ni baba wa imani, kupitia sadaka ambayo alipata kutoa. Tena sadaka yenyewe alitaka kumtoa Isaka mtoto wake wa pekee ambaye anampenda. Bwana, lakini unapotoa sadaka iteketeze madhabahuni, usiwe na tabia ya kuifuatilia. Unajua huyu nilimpa kitu fulani, huyu nilimsaidia kitu fulani, ni kwa sababu unaifuatilia sadaka, haiwezi kuletea matokeo chanya. Sadaka unapoitoa iteketeze, au kwa lugha nyingine izike. So mbegu tunapoenda kupanda mwindi, ili mwindi wote lazima kwanza ufukue shimo, alafu kisha ufukie. Ule mwindi ukisha kufa ndio unatoa matunda. Kwani kwa sababu Mungu ndio anayejua. Tumesoma Biblia hapa inasema kama vile ambavyo hatujui jinsi mifupa inavyoumbika tumboni mwa mama ambaye ni mjamzito, mtoto aliyomo tumboni, jinsi ambavyo mifupa yake inaumbika, sisi hatujui, lakini Mungu anajua. Ukitoa sadaka iache iteketezwe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka mstari wa 41. Sadaka nimesema kwamba ina tabia ya kukumbukwa. Biblia inasema alipokufa Dorcas, watu wa mji ule walimlilia sana. Walipolia baadaye wanatuma ujumbe kumwendea Petro ya kwamba njoo haraka kwetu sikawie. Lakini Petro anapofika moja kwa moja anampandisha orofani. Na walipompandisha orofani, kwanza cha kwanza cha kumuonyesha, walikuwa wanamuonyesha kanzu, wanamuonyesha sadaka ambazo Dorcas alikuwa anazitoa kwao, jinsi ambavyo alikuwa anawasaidia, kwamba huyu mtu alikuwa hana haki ya kufa. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye anatupenda tusiokuwa na uwezo, wahitaji mbalimbali. Tulimuona alikuwa anatushonea, kazi yake alikuwa anashona, lakini pia alikuwa anatusaidia sisi ambao ni wahitaji, wajane wa mji ule. Kitu gani ambacho kinasababisha kwamba Dorcas anafufuliwa na akiwa amekufa? Maana yake sadaka pia huwa ina uwezo wa kukumbuka pia mpaka uhai wa mtu. Huyu Dorcas amekufa, na kwa sababu baada ya kufa, lakini kuna watu waligundua kama kuna daktari ambaye sio ulimwengu huu, ambaye hajasoma elimu ambayo watu wa dunia wanasoma. Huyu ni daktari ambaye ni wa ajabu. Bila shaka walishawahi kumsikia Petro anawaombea wagonjwa hata waliokufa na kufufuliwa. Ndio maana anafika mahali anasema shuka haraka uje haraka kwetu. Alifanya kufanya nini? Maana walijua kama kupitia Petro mamlaka aliyonayo ana uwezo wa kufufua mpaka ile maiti ikapokea uzima tena. Na ndivyo ilivyokuwa. Tunamwona Dorcas amefika mahali, ameombewa, amepona, ameketi, ametulia. Lakini ni kitu gani? Kwanza sadaka ndio ambazo zilizungumza. Walizionyesha sadaka na kanzu. Kwa hiyo manake ndani ya Petro aliingiwa mzigo ambao haukuwa ni wa kawaida. Manake Mungu aliachilia kwamba huyu haina sababu ya kuondoka, usiondoke kabla wakati wako. Kuna sadaka zingine zinaweza zikawabeba watu wasiondoke kabla wakati wao. Hata adui angetaka kupoka maisha yako. Wakati mwingine kuna watu wengine wameuawa, lakini napenda nikwambie wale ambao wanatoa sadaka kwa ajili ya Bwana, sadaka pia ni ulinzi kwa ajili ya maisha yao, pia ni milango, funguo unaofungua milango ya baraka za watu kwa kupitia sadaka. Utoaji wa mtu unasababisha mahusiano mazuri na Mungu wake. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu ile sura ya 7, kila mmoja ambaye alikuwa na uhitaji anajaribu kumwambia Yesu kwamba aende akamsaidie mgonjwa ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake anaumwa. Alipofika pale kwa Yesu, kumbuka wale watu wa sinagogi ile, viongozi wale wakamwambia, Bwana anastahili huyu. Kwa nini? Kwa sababu analipenda taifa letu. Cha kwanza hicho. Lakini cha pili, si kulipenda taifa letu tu, alitujengea hekalu ili hapa. Na kwa jinsi ya namna hiyo Yesu ikabidi amue kwenda kwa yule akida. Anapofika njiani, yule akida ananena neno, anatuma watumishi wake, ujumbe wake. Anasema nendeni mkamwambie Bwana, hustahili hata kuingia chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Yesu anawageukia wale wanafunzi wake, anasema sijaona imani kama hii katika Israeli. Anasema nenda zako kwa amani. Na kweli kupitia muda ule ule yule mgonjwa mfanyakazi wa akida, bila shaka alikuwa ni mfanyakazi mzuri sana na ni mwema kwake, na ndio maana mpaka alikuwa anamwombea kwamba aende angalau aombewe apokee uponyaji. Bila shaka madaktari mbalimbali, madawa mbalimbali yalidunda, yaligonga mwamba. Kuna nyakati ambazo madawa ya kawaida yanagonga mwamba, bila shaka alihangaika. Ndipo anasema kwamba nenda kwa amani. Anapofika kule anakuta kweli yule mgonjwa amekwisha kupona. Lakini kitu gani ambacho kinasababisha mpaka huyo akida anapata kutendea mambo mema namna ile? Kile nisome kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari ule nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Daudi kwa nini anafanya jambo hili? Anafanya kwa sababu Yonathani ni miongoni mwa watu ambao walishiriki kuulinda uhai wake.
Tunajua ni Mungu alikuwa anampigania Daudi, lakini Mungu anapopigania watu, kuna watu wengine wanarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapitia kwa watu kama vile shetani anavyopitia kwa watu. Sasa hapa Yonathani alikuwa ni rafiki kipenzi wa Daudi. Alikuwa ni mtu ambaye amempenda mpaka Daudi, mpaka alijaribu kumshauri baba yake kwamba kwa nini unataka kumuua Daudi? Mbona ni mtu mnyenyekevu kwako, ni mtu ambaye anajishusha, ni mtu anayekusaidia. Kitu gani? Lakini Sauli akainuka bado na ule uwivu na yule roho madaraka, akihisi kana kwamba huyu atakuja kumpindua. Lakini Yonathani alikuwa ni mtu ambaye amejitoa, ametoa gharama zake kwa ajili ya Daudi, kumsaidia Daudi. Biblia inasema baada ya Daudi kupata ufalme, baadaye sasa Yonathani aishafariki, ameuawa vitani. Baadaye Daudi anauliza, hakuna hata mtu mmoja wa nyumba ya Sauli? Anauliza kwa ajili ya Yonathani, nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani. Kwa nini kwa ajili ya Yonathani? Ni kwa sababu kuna msaada ambao aliupata kupitia Yonathani. Aliona jinsi moyo wa Yonathani, jinsi ambavyo uliambatana naye na jinsi ambavyo ulimpenda. Ndio maana anaeleza anasema kwa ajili ya Yonathani. Biblia inasema kwamba ndipo watu wakaibuka wakasema yupo mtoto wake mmoja Yonathani ambaye ni mlemavu, anahitaji msaada, yuko kwenye nyumba sehemu fulani, na kulikuwa na mashamba ya baba yake, mashamba ya mfalme Sauli. Anasema kwamba Daudi akaamuru yale mashamba yarudishwe yote. Amhurumiaye mtu asiyejiweza, anazungumza pale, amhurumiaye maskini amkopesha Bwana. Vile vitu ambavyo Mungu anavihitaji lazima tuwape watu. Ni nyakati gani ambazo kama kanisa tunakwenda magerezani kwenda kuangalia wale wahitaji? Si kweli kwamba wote waliofungwa magerezani ni majambazi. Si kweli kwamba wote waliiba. Kuna wengine kesi zao walisingiziwa tu. Lakini pia kuna wengine wako magerezani wameokoka, wametubu dhambi zao. Kuna injili inapigwa magereza ambako unaweza ukashangaa. Kuna hela ipo, unatamani unaiangalia mara mbili mbili kana kwamba utakwenda nayo. Napenda nikwambia kwamba ukifa wanasearch watu mpaka mfuko wa mwisho. Hizo hela hizo wanazinyemelea sana watu. Jiwekee hazina kwa Mungu ambako hakuna kutu wala wezi. Lakini ukijiwekeza mbele za Mungu, Mungu ni mwaminifu. Kuna wakati mwingine matokeo ya watoto wetu yanakuwa ni mabaya. Inawezekana pia kutokana na sadaka ambazo tunazitoa pia hazimlingani Bwana. Amhurumiaye maskini amkopesha Bwana. Hata unapotoa sadaka, toa sadaka nzuri ili ipate kugusa moyo wa Mungu. Na hii kambi ya shetani najua hata wachawi pia wanatoa sadaka nzuri ya watoto wao, tena wanawapenda, wanawasaidia sana wale, ndio inakuwa sadaka kupeleka kwa shetani madhabahuni wakamtafune nyama. Hata Mungu anataka sadaka nzuri. Tukitaka tupate vitu vizuri, lazima tutoe vitu vizuri. Mungu na awabariki sana. Leo ustawi wa jamii, twende tuambatane na viongozi wetu ambao wanatuongoza, wametutangulia. Kama kanisa ni sikukuu kubwa sana ya kwenda kuona wahitaji kupitia sadaka hii. Tena Mungu atatubariki, alafu Mungu atafungua fursa, alafu Mungu ataleta watu. Hata kama wewe huna hela ya kuchanga kwa ajili ya jengo hili, kuna watu from nowhere utajua wametoka wapi wanakuja kuchanga jengo hili hapa. Utakuta Roho Mtakatifu anaonekana wazi wazi kwa watu. Yaani mtu akija hawezi kutamani kuondoka mahali hapa. Atakuja leo, atakuja na Jumapili tena. Kwani kwa sababu kuna neema ya Mungu na Mungu yupo anaonekana wazi wazi madhabahuni hapa. Bwana libarikiwe. Twende tuombe.